J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, 10 days 4 games, yani siku 10 michezo minne. Hawa ni wananchi Young Africans. Mechi tarehe 18, tarehe 22, tarehe 25 na tarehe 28 kule visiwani Zanzibar. Wana mechi dhidi ya Tanzania Prisons, wana mechi dhidi ya Dodoma Jiji, wana mechi dhidi ya Simba Sports Club na wana mechi ya fainali dhidi ya Singida Black Stars ya CRDB Federation. Natamani kufahamu Yanga mechi hizi ratiba imembana na je, anaweza kufanya vizuri au ni vipi? Mzee wa data yuko hapa, nitamuuliza mawili matatu juu ya mechi hizi za Young Africans. Vipi mission ya Yanga inakwenda kuwa possible ama mission impossible kwa Young Africans kuelekea mechi hizi ambazo zimesalia za ligi kuu ya soka pamoja na mechi moja ya CRB Federation. Naitwa Chris Beda Mwana Janduro na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Twende sawa kabisa. Mzee wa data, uko salama?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Chris, hofu kwako?
Safi, mimi niko salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Basi yote ni heri.
Naam.
Yeah.
Nimetangulia kusema hapa 4 games 10 days, yani mechi 4 michezo 10. Young Africans wana mechi dhidi ya Tanzania Prisons, wana mechi dhidi ya Majiji, wana mechi dhidi ya Simba Sports Club mnyama, na mechi zote ni za maamuzi. Mechi ya mwisho tarehe 28 kule Zanzibar ambako fainali ya kombe la shirikisho Tanzania, yani CRDB Federation. Je, unamwona Yanga akifanya vizuri katika mechi hizi zote?
Ili swali lako la mwisho linahitaji utabiri, lakini ni kwamba inategemea namna ambavyo wachezaji wa Yanga watatekeleza mipango kazi ya kocha Hamdi Miloud, lakini pia namna watakavyokabiliana na fatigue, uchovu, kwa sababu hizo mechi ni mfululizo, alafu kijiografia maeneo tofauti. Hapo umetaja mechi Mbeya, sio?
No.
Lakini kuna mechi Zanzibar. Umbali kutoka Mbeya mpaka Zanzibar, driving distance ni zaidi ya kilomita 900, ni takriban kwingine 904, lakini Zanzibar Mbeya tuwezi tukazungumzia driving distance, yani umbali wa ardhini, kwa sababu Zanzibar hakuna namna nyingine kwenda isipokuwa kwa boti ama kwa ndege. Lakini ni umbali mrefu ambao kwa kutumia ndege, kama wanatumia usafiri wa ndege, inarahisisha kidogo. Na Yanga ni timu kubwa, matarajio ni kwamba kwenye ukwasi wao wa kifedha eneo hili labda kwa linaweza isiwe tatizo sana juu ya kutoka Mbeya kwenda Zanzibar ambako ni takriban saa 1:30, saa 1 dakika 37 unakuwa ushafika katika eneo hilo, maeneo hayo mawili. Ingekuwa timu nyingine huo mtihani, kwa sababu itatakiwa wapande basi mpaka Mbeya, wakitoka Mbeya wakishacheza mechi wapande basi mpaka Dar, Dar wapande boti. Lakini kwa Yanga naamini kwenye bajeti yao kwenye kuelekea mechi hizi kutoka Tanzania Prisons kwenda kule Mbeya kucheza na Tanzania Prisons na kutoka Mbeya kwenda Zanzibar, bila shaka hapa mwewe anahusika, hapa ndege inahusika, naamini itakuwa hivyo. Lakini kwa ujumla tu, iwe unasafiri kwa ndege, iwe unasafiri kwa usafiri wowote ule, chombo chochote kile, bado sio kazi nyepesi, ni kazi nzito, na ukizingatia zaidi kwenye timu hizi nne ambazo Yanga anakwenda kucheza nazo. Ila kwa vyovyote vile hizi mechi zote zina changamoto kwa Yanga, sio nyepesi kihivyo, kwa sababu timu zote nne wanaenda kukutana nazo, mechi zote nne zina uzito kama ifuatavyo. Mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons wanacheza nyumbani kwao, na siku zote wakiwa kwao sio wepesi kihivyo, lazima ujipange kwenye uwanja wa Sokoine. Lakini kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Tanzania Prisons ipo kwenye timu zile ambazo zinapambana kuchomoka kwenye playoff. Za kuteremka daraja moja kwa moja zishajulikana, ni Ken Gold, ni Kagera Sugar. Lakini kuna mbili itakayomaliza nafasi ya 14 na 13 kwa taratibu za ligi kuu Tanzania bara zinaangukia kwenye playoff, zipambane, zijikwamue, zisiteremke daraja. Sasa zile ambazo zipo kwenye playoffs mpaka sasa kwenye msimamo ni Fountain Gate na pointi 29, alafu Tanzania Prisons wana pointi 30. Juu yake kuna timu nyingine na pointi 30. Juu yake kuna timu mbili zina pointi 31 31. Juu yake kuna timu zenye pointi 33 33. Kwa lugha nyingine, lazima pambane haswa kuhakikisha anafanya vizuri ili atoke kule kwenye playoffs. Kwa hiyo mechi hii kwake ni ya kufa na kupona ili awe salama, vinginevyo yuko hatarini kucheza playoff. Umeshaelewa? Kwa hiyo mechi na Tanzania Prisons sio mechi nyepesi. Baada ya hapo anasafiri, maana hapo ashenda Mbeya, Anarudi Zanzibar, maana mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji walau kwenye ratiba za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu mechi hii inachezwa Zanzibar, New Amaan Complex. Kwa hiyo watakwenda Zanzibar. Issue sio umbali tu kusafiri, maana watatumia ndege kama tulivyosema, ingawa kuna uchovu wake, lakini kuna unafuu kuliko wangetumia basi alafu waje watumie boti. Hata hivyo, haya ni matarajio, matazamio kwamba Yanga kwa ukwasi wao, timu kongwe na udhamini wa kutosha, naamini kwenye mazingira haya hawatatumia usafiri mwingine isipokuwa ndege kutoka Mbeya kwenda Zanzibar. Tarehe ngapi? 22. Yaani baada ya tarehe 18, siku tatu zinazofuata. Wanaenda kucheza na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji nayo haiko salama na play off kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu Chris na watazamaji wako, Dodoma Jiji iko katikati. Pressure sio kubwa, lakini haiko salama. Kwa sababu gani? Usalama nazungumzia wa play off. Wana point 34. Point 34 Fountain Gate ambaye hivi sasa ni ya tatu kutoka mkiani. Yaani ni timu ya 14 kwenye msimamo, ina pointi 29. Mechi zake mbili za mkononi ikishinda inakuwa na pointi 35 na hivyo inapishana na Dodoma Jiji yenye pointi 34. Kwa hiyo Dodoma Jiji pointi zake kama inafungwa mechi zote, upo uwezekano ikajikuta inapitwa na Fountain Gate kwa sababu yenyewe ina pointi 34. Fountain Gate ina uwezo kupata pointi moja zaidi ya Dodoma Jiji. Tanzania Prisons wana pointi 30. Wakishinda mechi zao mbili, kwa mfano dhidi ya Yanga na nyingine itakayobaki wanakuwa na pointi 36. Kwa hiyo wanaipita Dodoma Jiji. Kwa hiyo Dodoma Jiji kwa muktadha huo pointi 34 inaweza ikawa hii ni sababu mojawapo kufanya mechi kwao bado iwe ngumu na wapambane haswa. Haya, kutoka hapo inakuja dabi. Mama mama. Hii sasa kwanza ndio mwisho wa kufunga msimu. Alafu matarajio kwa mfano tu, kwa mfano matokeo aliyopata Yanga na Simba yakilingana. Yaani kama kushinda zote zishinde, kama ni sare zote zipate sare, kama moja imeshinda moja sare itokee hivyo hivyo. Maana yake kufikia siku hiyo bado bingwa atakuwa hajajulikana. Simba anaweza kuwa bingwa, Yanga anaweza kuwa bingwa. Kwa hiyo ni mechi kali, ni mechi kama ya fainali ya kumpata bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2024-2025. Kwa sababu kwa mfano Yanga ashashinda dhidi ya Tanzania Prisons, mfano kashinda dhidi ya Dodoma Jiji, anakuwa na pointi 79. Simba naye kashinda dhidi ya Ken Gold, kashinda dhidi ya Kagera Sugar, anakuwa na pointi 78. Kwa hiyo Yanga 79, Simba 78. Assumptions, haya mafikirio. Maana tofauti ya pointi baina yao ni pointi moja. Mechi hiyo itakuwa ni kama fainali kwa sababu bingwa atakuwa hajajulikana bado mpaka kufikia siku ya mechi hiyo Juni 25. Kama mazingira yatakuwa hivyo, Yanga itahitaji walau ipate sare tu ili iwe bingwa kwa sababu itakuwa na pointi 80, Simba itakuwa na pointi 79. Lakini ikishinda ni vizuri zaidi, maana itakuwa na pointi 82, Simba inabaki na pointi 78. Kinyume chake, kwa wekundu wa Msimbazi Simba hakuna options. Kama mazingira yatakuwa kama nilitoka kuielezea mafikirio kwamba pointi zao watazicollect, watazikusanya kwa kiwango sawa katika mechi zao mbili zilizobaki kabla ya mechi ya dabi, ni kwamba Simba option yao itakuwa moja tu, kushinda. Wakishinda dhidi ya Yanga watatimiza pointi 81, Yanga itabaki na pointi 79, Simba bingwa. Sasa mazingira kama haya ambayo yanakuwa kwamba Yanga anaweza kawa bingwa, Simba bingwa, hiyo mechi sio ya kitoto. Ni mechi ya kuvuja jasho, mechi ya mapambano kweli kweli. Mipira 50 kwa 50, kila timu itataka ishinde, ni ya mikimbizano, sio ya kitoto. Sasa hapa ndo ugumu unapokuja. Baada ya hapo tarehe 28 wanakutana na nani? Singida Black Stars finali. Maana watakuwa wametoka kwenye finali ya ligi kuu. Nadhani mnaelewa namaanisha.
Yes.
Halafu wanakwenda kwenye finali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Singida Black Stars wako vizuri. Singida Black Stars tayari washajihakikishia kuwamo miongoni mwa top 4. Mechi hii kwao ya fainali ni mechi ya kuona kana kwamba msimu hauendi bure, wanaambulia chochote baada ya usajili mzuri uliofanywa na management ya Singida Black Stars. Wana wachezaji wengi nyota ambao uzito wao, wasifu wao, unaona wana uwezo kabisa wa kuwa Yanga, kuwa Simba, kuwa Azam, wako vizuri. Unazungumzia Jonathan Sowah ambaye ana mabao 11 ingawa kajiunga na Singida Black Stars katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakati wa dirisha dogo. Kacheza mechi ambazo ukiangalia idadi ya mechi na mabao aliyofunga, maana mpaka mechi ile wanacheza dhidi ya Simba alikuwa amecheza dakika 952 katika mechi 12, yeye kafunga mabao 11. Unaweza ukaona hapo, huku mawili ya mikwaju ya penalty. Namtaja tu yeye Jonathan Sowah, lakini ukiangalia Josephat Athubada ana mabao matatu, ana assist 8, miongoni mwa top assist provider katika ligi kuu baada ya Feitoto assist 13, kina Peodoh Pacome Zouzoua, kina Aziz Ki assist 9. Kundi lenye assist 8-8 ni pamoja na yeye Josephat Athubada. Wapo wengi, sio mpaka kuwataja wote. Kina Elvis Rupia Baranga ana mabao 10, wana safu kali ya ushambuliaji, lakini pia hivi karibuni ameonyesha na uwezo pia katika kuzuia. Mechi ya mwisho Kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB waliwafunga Simba 3-1, well beaten, kiasi ya kwamba wangetulia wangeweza kuifunga Simba mabao mengi zaidi. Victorien Adebayo alikosa nafasi za wazi za kuweza kuidhuru zaidi Simba. Yaani kwa maana kwamba walivyocheza wangeweza kupata mabao zaidi ya matatu, nakumbuka alishinda 3-1. Kwa hiyo ni Singida Black Stars ambayo iko vizuri, ndo wanakwenda kukutana na Yanga sasa katika hizo siku 10. Kwa hiyo ukizungumza namna hii unaona kana kwamba sio mechi rahisi kwao Yanga hata kidogo. Zote nne hakuna mechi rahisi kutokana na mazingira kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini asili ya timu wanazokutana nazo Simba, Singida Black Stars ni wakubwa wenzao kwa msimu huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na aina ya wachezaji walionao na namna ambavyo wana deliver, wana perform, wanaonyesha ufanisi wao uwanjani. Cha muhimu tu kwao, unaposikia timu kubwa, ukubwa ndo katika nyakati kama hizi, kwamba una kikosi kipana na sio kikosi chenye wachezaji wengi. Unajua Chris, unaweza kuwa na wachezaji wengi alafu kikosi chembamba, kila siku wachezaji ndo wao kauka ni kuvae. Yanga hapa kocha Miloud ana utajiri katika nafasi nyingi uwanjani, sio zote, nyingi. Kwa sababu gani? Kwenye eneo la beki mbili huwezi ukasema ana utajiri sana, kwa sababu Israel Patrick Mwenda, Kibwana Shomari. Vinginevyo labda amtoe Dickson Job awe beki mbili, maana inawezekana.
Na yao ba.
Yao si hajawa fiti kihivyo.
Yes.
Hawezi ukamhesabia katika mechi tafu kama hizi, na hawezi kucheza. Kwa taarifa zilizopo tunafahamu hawezi kucheza, ana muda mrefu wa kuwa nje kutokana na injuries, majeraha alionayo. Kwa hiyo lakini kuna nafasi nyingine zina wachezaji wengi wengi zaidi ya mmoja wenye kiwango bora. Golini Djigui Diarra, yupo na Abu Talib Msheli, yupo Khomeini, lakini beki tatu kuna Shadrack Sakaboka, kuna Nixon Kibabage, katikati Ibra Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto, unazungumzia Dickson Job, wote hawa mwalimu anaamua yeye katika mfumo. Azizi Andabwile ambaye siku hizi badala ya kucheza kama kiungo mkabaji yupo katika kundi la mabeki wakati. Ni mwalimu kuamua na luxury. Lakini katikati unazungumzia Mudathir Abbas, Khalid Aucho Doctor, lakini ni eneo ambalo yupo Jonas Mkude Nungunungu, yupo Andabwile tena unaweza kumtaja pia pale, nategemea mwalimu atakavyoamua. Lakini vile vile kuna Salum Abubakar Shwaboy, ni eneo hilo hilo pia. Duke Abuya amehamia hapa, akijisikia tu mwalimu. Maxi Mpia Nzengeli huwa anacheza pia hapa kwa sababu asomeki, ingawa yeye ni katika viungo ushambuliaji, anaongeza idadi pale. Maxi Mpia Nzengeli ambaye ashafunga mabao 5, ana assist 9, yupo. Kuna Peodoh Pacome Zouzoua, kuna Clatous Chota Chama, Clement Mzize Walid. Wakati mwingine yeye kiasili ni mshambuliaji kinara, lakini katika mfumo wa 4-2-3-1 mwalimu Miloud akitaka huduma za wote, Mzize lakini apate Prince Dube, anamdrop hapa pia, anakuwa miongoni mwa viungo ushambuliaji, au akitumia 4-4-4-2 bado anakopa anaungana pale na Prince Dube kama mshambuliaji kinara. Kumbuka kuna Kennedy Musonda, orodha ni wengi hapa, bado hujamtaja Shekhani Ibrahim. Kwa hiyo inategemea mwalimu atakavyocheza karata zake katika kufanya kitu tunaita rotation, kutoa nafasi katika baadhi ya namba ili kuhakikisha wanakuwa na utimamu unaohitajika, kwa sababu hizi mechi zote ni tough, kuanzia mechi dhidi ya Tanzania Prisons mpaka mechi ya fainali kombe la shirikisho dhidi ya Singida Black Stars, usisahau na dabi yenyewe Dodoma Jiji, kwa mazingira anatoka kueleza kwa mwalimu Mecky Maxime. Kwa hiyo wana changamoto kwa sababu siku 10 ukiweka kwenye dakika unazungumzia dakika 240. Mechi 4 ukiweka kwa wastani, ukienda kwenye wastani maana yake kuna kuwa ni dakika amini masaa 60 60 kwa kila mechi tofauti. Lakini kimsingi ndo ukubwa wa timu. Kwa nini na kikosi kipana, ina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, wanatakiwa kukabiliana na presha hii na shinikizo hili ili kufanikisha mipango yao, lakini haitakuwa nyepesi kwao. Uzuri wake ni kwamba ndo wanakwenda kuconclude msimu, wanakwenda kumaliza msimu.
Shukrani sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa Na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.